Naam, safi kabisa mtazamaji, huenda taarifa hizi nitakazo kusomea sasa hivi zikaweza kugusa wafuasi wengi wa Azimio la Umoja One Kenya na wale ambao wataweza kuudhika, naomba muniwie radhi. Pigo lingine kubwa limeweza kumpata kinara wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Amolo Odinga huku akiwa nje ya nchi sasa hivi. Hii ni baada ya Wafula Chebukati kuvunja ukimya wake tena siku ya leo na kuweza kufichua madai haya mazito dhidi yake. Kabla tuweze kuendelea, chukua sekunde yako moja, bonyeza alama ya like kisha usubscribe chini ya video hii kabla niweze kukupatia taarifa nzima. Aliyekuwa mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati ameweza kufichua tena kwamba asilimia 99.9 ya matokeo ya uchaguzi wa urais yalipitishwa kwa njia ya kielektroniki. Hii ni kwa mujibu wa matakwa ya kikatiba yanayotaka matokeo ya uchaguzi wa urais kutumwa kwa njia ya kielektroniki. Chebukati amesema kuwa fomu 34S zilizo na matokeo ya uchaguzi wa urais zilichanganuliwa na zilikuwa na data sahihi na sahihi za matokeo yaliyoainishwa kwa kila kituo cha kupigia kura. Aidha, alifichua kuwa hatua hiyo ilifanya matokeo hayo kupatikana kwa wadau na umma kuyatazama. Hatua hii ilihakikisha kuwa tume ya IEBC ilifanya kazi na kampuni ya mawasiliano katika usambazaji wa matokeo ya uchaguzi. Hili sasa ni pigo kubwa kwa kinara wa Azimio la Umoja Raila Odinga ambaye aliweza kusisitiza awali kuwa lazima ukaguzi ufanyike kwa seva za IEBC ili kupata matokeo ya kura za urais. Nikirejelea taarifa hiyo rasmi kutoka gazeti la The Star kama unavyotazama kwenye screen yako, he said the IEBC tally reports for the presidential election results were processed and transmitted quickly. The law says presidential election results must be electronically transmitted and we processed and transmitted these results in a quick and speedy manner, he said. Chebukati said that the forms 34As containing the presidential results were scanned and the forms contained correct and accurate data of the results aligned to each polling station. Hata hivyo, mtazamaji, hii tukumbuke ni mojawapo ya ajenda ambazo kiongozi wa Azimio la Umoja Raila Odinga amesisitiza kuwa lazima zijumuishwe katika mazungumzo ya pande mbili. Wafula Chebukati sasa hivi ameweza kumnyamazisha Raila. Wafula Chebukati amezidi kufichua kuwa mchakato wa usambazaji huo akisema ulikuwa sahihi, hivyo basi matokeo yaliyotangazwa yalikuwa halali. Je, mtazamaji wa Simulizi Media, ama je wewe Mkenya ama mfuasi wa Azimio la Umoja One Kenya, una lipi la kusema kulingana na madai haya mapya Wafula Chebukati? Je, unamuunga mkono au je bado unasimama naye baba Raila Odinga? Na kuachia uwanja huu wa comment section, kumbuka kulike video hii na kusubscribe kwa taarifa zaidi kila zitakapoweza kuchipuka.